Played your role? Umefanya nini? So kuna principle moja, unajua mara nyingi huwa nashindwa kwa nini watu hukaa chini. Huwa naona mnaonaga zile vikao zinawekangwa na serikali. Kuna kikao ilikuwa KICC, walikuwa wanaita sijui Blue Economy, sijui nani, China wakakuja. Mnaonaga hizo vikao za kuongelea mambo ya economy?
Mm. Ah.
Eh? Yeah, ma officials, delegates. Nasikia huyu ametoka Japan, huyu ni wa China, huyu ni wa UN, huyu ana represent sijui organization gani, huyu ni wa AU. Watu wakubwa wakubwa na wanabiashara wakubwa wakubwa, sio Bill Gates.
Kubwa.
Unasikia Elon Musk. Unasikia huyu mwingine wa nini? Wanaitwa nani?
Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg. Huyo naye anatengeneza nini?
Huyo ndio mwenye Facebook.
Oh, huyo ndio mwenye alikuja hata Nairobi. Si alikuja Nairobi? Alikuja mpaka Nairobi. Hao watu wanahusishwa katika kuongea masuala kuhusu economy. Tunataka kutengeneza economy. Sawa? Wacha waongee, lakini swali. Ni nini ambacho wewe kama mtu unafanya ili kutengeneza economy yako? Kwa sababu kila mtu ako na kataifa yake na kaserikali yake. Bwana asifiwe. Apart kabla tuongee kuhusu serikali ya Kenya, kwanza unapaswa kuwa na kaserikali kako ambako wewe ndiye president, wewe ndiye governor, wewe ndiye chief, wewe ndiye mpaka askari wa kukushika ukifanya makosa. Self discipline, si ndio?
Yeah.
Wewe mwenyewe unafanya nini? Okay, kuna systems nyingi katika ulimwengu huu ambazo zimewekwa za kuzuia wewe kuwa na maisha mazuri. Ziko tu ambazo ni za kulaumu. But are you fighting back? The opportunities ambazo Mungu amekupatia unazitumia ili kupigana, kwa sababu hii dunia, hii maisha ni vita, eh? Si ndio?
Mm.
Ni mapambano. Kuna mwimbaji wa rumba aliimba akasema maisha ni mapambano.
Mapambano.
Na ni kama unapambana aje katika hali yako, katika your own small way. So kuna principle moja ambayo mimi sijui kwa nini haitajangu na hawa watu wakubwa wakubwa wakati wanaongelelea kuhusu economy. Economy ndio tuseme economy imegrow ama imeshuka. Nini kinakuwa kimefanyika hasa? Sema economy ya Kenya ni mbaya. Nini kinakuwa kimefanyika?
Ni vitu zingine zimepanda bei pengine.
Vitu za msingi, si ndio?
Zingine zimepanda.
Si ndio?
Mm.
Kuna vitu za msingi ambazo zinakuwa zimepanda bei.
Bei.
Zimepanda bei. Hiyo ndio inakuanga inatuambia kwamba uchumi umeharibika.
Mm.
Kwa hivyo zikishuka uchumi utakuwa umekuwa, si ndio?
Mm.
Ni hivyo.
Mm. Sio ni zikiwa affordable.
Na zikuwa okay, zinaweza panda bei lakini tuwe tuko na pesa ya
Hata na watu wao ya
Kununua.
kuzinunua, si ndio? So statement yetu ijaisha. Uchumi unaharibika wakati ambapo zimepanda bei lakini hatuna uwezo wa kununua.
hatuna.
Kununua.
Hakuna kununua, si ndio? Hati hatuna uwezo wa kupandishana na hiyo bei to afford, si ndio?
Mm.
So the affordability ndio the main key, si ndio?
Mm.
So the same principle ndio tunapaswa kuwa tunaiapply katika maisha yetu. Na hapa ndipo my main point iko katika lesson ya leo, kwa sababu tunahitaji stability. Na Mungu wetu, kuna watu ambao huwa wanadhani ya kwamba kukuwa maskini ni utakatifu, si ndio?
Mm.
Ha?
Kuna watu wanafikiria hivyo.
Kuna watu huwa wanadhani kwamba yani matajiri wote jehanamu ni wezi.
Mm. Ni wezi.
Ni wezi.
Ni wabaya.
Ni wabaya, si ndio? In fact hata duniani hii ukitajirika alafu ukae katikati ya maskini, unajua utateseka.
Mm.
Eh?
Mm.
Utateseka juu hakuna mtu hata Vitu zako. Hata ukiwasaidia wanatengenezanga narrative around hiyo kuwasaidia. Narrative mbaya tu ya kukuchukia. Kuna jamaa mwingine nilikuwa naona akielezea story yake hapo YouTube. Anakaa Amerika. Ni Mjaluo. Anaishi Amerika na huko kwao ushago kwenye amesomea watu huko ni maskini. Si ndio?
Mm.
Na ameenda Amerika amefanikiwa. Ako na pesa na ameoa mke pia Mkenya na ni Mjaluo. Naye ako na pesa pia.
Mm.
Ni matajiri, wako na pesa. Wamejenga nyumba nzuri hapo, nyumba nzuri smart. Sasa wakaangalia, wanasema, wakaulizana nini tutafanya ili tusaidie tu society, kwa sababu Mungu ametusaidia tumefaniki, tutafanya aje?
Umefanikiwa.
Baada ya kumaliza mjengo na wanaendelea na maisha, wakaona wacha waanzishe ka program ya kusaidia wale watoto ambao hawana uwezo wa kujilipia school fees, wawe wanafundishwa mahali masaa ya jioni na walipe hao walimu wenyewe.
Walimu.
Huko huko wanavalue sana masomo, si kama huku na huko kwetu. Bwana asifiwe. Huko unaona Lakeside. Lakeside they value education sana, by the way.
Mm.
Hata ukiwaangalia tu, ukiangalia wanakuanga very active when it comes to education. So ya anajua masomo ndio imemfikisha wapi hapo mahali yako. Kwa hivyo anajua hao watoto wakisoma hata wao wanaweza funguliwa njia. So anataka kuempower. So anasema sababu wanasumbuka na anataka wasomange remedials, labda hawana uwezo wa kulipa preps nini nini. So anawatafutia walimu wawafundishie, na anakodisha ka class mahali ama kanyumba mahali, wao wanakutana kwa masaa ya jioni na analipa mwalimu.
Mwalimu.
Unajua siasa ilianzia hapo tu. Eti huyu mtu anatupiga picha, anatumia wazungu, anapewa
Pesa.
anatumia watoto wetu kupata pesa. Hapo vile nyumba amejenga. Wapi? Ikaishia wapi? Ndio nilikuwa nasema kuna watu ambao wanakuanga na shida na utajiri.
Utajiri.
Wako na hiyo ka negative attitude.
Mm.
So kama uko na negative attitude kuhusu utajiri, kweli Mungu anaweza ruhusu utajirike? Eh? Eh? Kama uko na negative attitude kuhusu, yani hutaki kuona tajiri na hutaki, unahusisha utajiri na Illuminati na
Na shetani. Na shetani.
na shetani, si ndio?
Mm.
Kuna njia fulani utajikuta umebaki ukiwa maskini because you will never think, hata hutawahi appreciate any idea yenye imekuja kwa akili yenye inaweza kupatia utajiri.
Maskini.
Kwanza ukiweka ile andiko ya Mathayo inasema ni vyepesi sana ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu.
Hilo fungu linapendwa na maskini.
Unaweza kuona kweli.
Wanapenda sana.
Bwana asifiwe. Lakini tunapenda hiyo, si ndio? Tunapenda hilo fungu sana.
Lakini tukiangalia mwalimu, tukitizama nabii kama Ibrahimu hakuwa ni mtu maskini.
Hakuwa maskini.
Hata Job.
Alikuwa tajiri kabisa.
Hata Ayubu,
Hata Job, hata
Hata Job.
Job alikuwa mtajiri sana.
Ayubu, na alikuwa mcha Mungu, si ndio?
hata Daudi walikuwa ni watu matajiri.
Hata Daudi, hata Sulemani ni watu matajiri, si ndio?
Mm.
Lakini kwa sababu tulitoa hiyo dhana kwa sababu ya mafungu tu kidogo, na tunaambiwa Yesu pia alikuja akiwa maskini. Unajua Yesu ni tajiri sana.
Kabisa.
Yeah? Yes, aliplay umaskini ndio atuokoe. Yesu ni tajiri. Yesu ni tajiri sana.
Yesu ndo mwenye vyote.
Ndiye mwenye vyote. Alafu sasa unakuja kumwambia, unamwambia nini? Eh? Ni eti alidemonstrate the lowest kind of life ndio ademonstrate kwamba anybody is capable of getting the
Yeah.
Salvation.
salvation. Usikuje kusema eti nilikuwa maskini, eti the standards of kupata uzima wa milele zilikuwa zimepandishwa juu, so nikawa siwezi.
Siwezi.
Yesu hakuwa hata na nyumba.
Hakuwa hata na nyumba.
Na Mungu si ati anachukia utajiri.
Sasa principle moja yenye nataka tuelewe ni hii. Uchumi, the growth, growing personal economy.
Ni moja. Income versus
Expenditure.
Expenditure.
expenditure ama nini? Outgoes, ndio?
Eh.
Vile hii gap inaendelea kupanuka hii, ndivyo uchumi
Na grow.
una grow, si ndio? So chochote chenye unaweza fanya ili income iongezeke, fanya, na chochote chenye unaweza fanya expenditure ipungue,
Fanya.
Vile expenditure inapungua na vile income inaongezeka, ndio uchumi Inakuwa, si ndio?
Inakuwa.
Eh? Eh. Kwa hivyo wewe, wakati ambapo tunaongea kuhusu uchumi wa taifa, uchumi wa taifa comprises of uchumi wako individual, uchumi wa familia, uchumi wa society, uchumi wa ndio tupate wa taifa.
Yote.
Lakini tunatakanga uchumi wa taifa tu ndio tuna concentrate nayo eti tusaidie. Uchumi wa taifa huwezi kuwa mzuri kama sisi wenyewe tumelala, kama we are not growing our personal economy. Hakuna vile uchumi wa taifa utagrow na nini? Lakini kuna vitu vingi ambazo zinazuia hii income kugrow. Kuna vitu nyingi tu ambazo huwezi control zinazuia hii income kugrow na kupunguza expenditure.
Expenditure.
Kuna vitu nyingi huwezi control, lakini kile unaweza control basi si apply hapa.
Mm.
Kwa mfano
Starehe.
starehe. Bwana asifiwe. Amen. Si ndio? Huo ni mfano mzuri. Punguza starehe.
Starehe.
Punguza anasa. So usikuje kulalamikia. Unajua mimi huwa ninasemanga hivi, naambianga hata vijana stage, nitaamini kwamba economy ni mbaya wakati nitaona hizi klabu zote zimefungwa.
Mm.
Huwezi niambia kila town biashara ile ambayo ukiweka lazima itapeak within one week ni ya kuuza pombe. Ama unataka ujaribu? Jaribu. Wines and spirits. Uende uweke one week utakuwa na pesa ya kulipa rent.
Hata sio one week.
Hata si one week, si ndio?
Mm.
Wines and spirit. Hiyo ndio biashara ambayo ina boom, yani huwa inalipuka tu.
Mm.
Hauhitaji hata kuiombea. Iliombewa tayari na shetani.
Hitaji pasta.
Alafu nani ndio walevi? Si ni Wakenya?
Ndio.
Ndio.
Lakini wanasema uchumi umeharibika.
Imeharibika.
How? Na tunakunywa pombe sana kuliko maji. We, fungua duka ya maji uone, utapata customer.
Utakaa miaka 5 hapo.
Utakaa hapo.
Ukiwa huna chochote.
Lakini ndio tulaumu serikali kwanza, chenye unaweza control within your means. Have you done it? Umefuata mashauri ya Mungu? Alisema tukikubali na tukitii.
Titi.
Mashauri ya Mungu kuhusiana na pombe ni gani? Tukunywe pombe?
Hapana.
Bana.
Tusiku?
Tusikunywe.
Hayo ndio mashauri ya Mungu. Kwa hivyo mashauri hayo yako na uhusiano na economy.
Ya Mungu. Economy.
Starehe. Kuvaa nguo expensive. Eh? Umekutana na wasichana ambao ameajiriwa kwa M-Pesa, mshahara yake ni ya 12,000, lakini nyumba yenye anakaa ni ya 8,000. Nataka uchukue 8,000 rent na 12,000 ndio mshahara. Akishalipa rent anabaki na nini?
Four.
4,000. Hajakula, ako na mtoto Salemu. Salemu unajua Friends Academy na ama Consolata.
Mm.
Unajua hiyo ni pesa ngapi kwa mkutano? Huwa ina range 30. Hizo shule 30,000. Na mtoto wake anasomea wapi? Hapa. Mshahara ni wa 12,000. Rent ni ya 8,000. Mtoto anasomea shule ya 30,000 per term. So unaambia huyo mwanamke afanye nini? Na hana bwana. Ha?
Alitoa huyo mtoto wapi?
Afanye nini? Atakuwa kama yule mwanamke ambaye Msamaria Yesu alikutana na yeye kwa kisima. Akamwambia, nipe maji. Yesu akamwambia, Yesu nipe maji. Mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria na huwa hatutangamani.
Utangamani
Yesu akamwambia, ungejua mwenye unaongea na yeye ako na maji anaweza kukupatia usiwahi sikia kiu tena.
tena.
Maria mwanamke akamwambia, nipe hiyo, nipe hiyo, sitaki kusikia kiu tena. Akafikiria eti akaambiwa, nenda kwanza ukuje na bwana yako. Akamwambia, sina bwana,
Mimi sina bwana.
Sina bwana.
sina bwana.
Ala.
Lakini akamwambia, ni ukweli umesema, lakini uko na watano.
Watano.
Bwana asifiwe.
Amina.
Una lakini uko na watano.
Uko na watano.
Una bwana lakini uko na watano. Unadhani hii mambo ya kubadilisha eti mwanaume wa renti, mwanaume wa fee, mwanaume wa school, wa shopping na wa salon na wa, unafikiria ilianza saa hii? Hata wakati huo ilikuwa. Huyo alikuwa na wangapi?
Watano.
Hata huyu wa M-Pesa huyu. Ni hivyo tu. Juu kama mtoto anasomea hiyo shule na rent ni hii, unatarajia nini wewe? Ni lazima Omondi apitie hapo. Hivyo. Kwa nini? Tumekataa mashauri ya nani? Ya Mungu. Tumekataa mashauri ya Mungu. Nisomee sasa Proverbs chapter 13 verse 18. Nimalize. Masaa najua imeenda sana. Proverbs 13, tusome mafungu haya haraka haraka, msikie position ya Mungu kuhusiana na maisha yetu.
Methali 13:18.
Nasema nini?
Umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye angaliaye maonyo ataheshimiwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Umaskini na nini?
Na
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 fedheha.
fedheha
fedheha zitamfuata nani? Mwenye huwa
yeye
Yeye akataye kurudiwa
anakataa
maonyo.
maonyo.
maonyo. Tuwaambia wacheni pombe. Eric alikuwa na marafiki wengi kwa wake wazuri. Hii timu yetu ya ukunywaji pombe mlikuwa wazuri, mlikuwa mnapendana sana. Nilikuwa naongea ndugu yangu na rafiki yangu hapo, ananiambia amekosana na rafiki yake kwa sababu ya kumuitia tu pombe, na alimkopa 500 amrudishie, akakataa. Lakini pombe, hello, uko wapi? Sikuja tukashike. Wamekosania hiyo. Ni hiyo timu yenu ilikuwa unique. Walevi hawezi kutulia hata dawa wenye najua. Ndio nini naumwa. Utajipanga. Mlevi ananunuanga pombe.
Pombe.
Lakini wenyewe mliona hata rent. Nyinyi mlikuwa walevi, no wonder uliokoka baadaye. Kuna uwezekano hata wengine wako mahali wanahubiri. Bwana asifiwe.
Amina.
So umaskini utafuata na fedheha zitafuata yule ambaye akatae maonyo. Kwa hivyo ni vizuri ili tuepuke umaskini, tuwe tayari kukubali na kufanya nini? Tulisoma nini?
Kurudiwa,
Katika Isaya 1:9. Tulisema nini?
kutii.
Kukubali na kutii na kutii.
Na kutii.
Tumeambiwa maonyo.
Mm.
Tunafaa kuwa tayari kusikia maonyo na kukubali na kutii, kwa sababu Mungu ameprovide hayo yote.
Na kutii.
Proverbs chapter 6 verse 10 to 11. Na hiyo fungu limerudiwa katika Proverbs chapter 24 verse 34. Unaweza jisomea, lakini soma hiyo ya 10 to 11.
Proverbs 6 verse 10.
6 10.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
So hilo fungu linatuambia tu tusi oversleep, tusilale wakati si wa kulala. Wakati wa kuamka ukifika tuamke twende kazi.
Tuende kazi.
Kwa nini? Kwa njia hiyo tunaweza tukaepuka umaskini. Haya mafungu yote yanatudhihirishia ya kwamba Mungu hataki tukae katika hali ya
Ya maskini.
umasikini. Mungu hataki hivyo. Tunapaswa kuzingatia mashauri yote ambayo Mungu ameprovide ili tuweze kula mema ya nchi.
Ya nchi.
Proverbs chapter 21 verse ni 5. Angalia 5.
21 verse 5. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Kila mwenye
Pupa.
Pupa.
pupa. Kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mungu anataka tuwe na bidii. Katika bidii kuna utajiri.
Kuna utajiri.
Kuna utajiri. Tutie bidii, tufanye kazi. Tutie bidii. Katika bidii kuna utajiri. We need to work. You have to work. Ili tuweze, kwa sababu pupa, jua pupa ni wale watu ambao wanataka utajiri ambao si wa haki. Ama anataka pesa ya haraka haraka.
Tamaa.
Smart, inataka nini? Sport pesa. Si ndio?
Roshes.
Unataka tu kutuma 50 ama 20 bob kubeti.
Ushinde milioni.
Kubeti kichwa.
Ushinde milioni.
Shinde milioni 20. Ulisikia mtu alikula 169 million. Nasema, hey, wacha hata mimi nijaribu.
Naenda kubeti.
Naenda kubeti. Ni wangi sana. Kuna madam mmoja hapo rafiki yangu anauzanga kitunguu. Yeye huwa ana supply wenye wanauzia, wenye wanauza Kakoromoni. Yeye huwa anamwagia na lori. Sasa alikuwa ametuma marafiki yake na huko sijui ni wapi wanaendeaga kitunguu na sijui na wapi. Sijui ni Marsabit ama ni Isiolo sijui. Huyo jamaa naye akaenda kucheza kale ka airplane. Kaenda nini?
Aviator.
Aviator. Hata jina limenitoka. Aviator. Akaenda kucheza Aviator. Hey. Na unajua alicheza mara tatu akiwa anafikiria atarudisha. 800 and sijui ngapi. Iliacha wana kesi.
800.
800,000 zimeenda na Aviator. So fikiria huyo mtu kabla amalize kulipa hiyo pesa, ni nini kitakufuata? Si atauza shamba?
Mm.
Eh?
Mm.
Kama alikuwa na gari, si atauza? Ni nini hiyo? Si ni maskini?
Pupa.
Pupa. 22 verse 4, hiyo hiyo Proverbs.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, na heshima nayo ni uzima.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni utajiri na heshima.
Na heshima.
So katika kutafuta kufanya kazi na kutafuta utajiri, tukue na unyenyekevu na tuwe na heshima. Tumtii nani? Mungu. Tumche nani? Mungu. Kwa maana pia hapo kuna utajiri.
Kuna utajiri.
Utajiri. Utajiri. Ukiwa unapata pesa shilingi 500 kwa siku na mwenye mwingine anapata 500 kwa siku, huyu jioni lazima aende 7-Eleven. Si ndio? Kwa hivyo by the time atoke 7-Eleven atatoka na pesa ngapi?
Amen.
Eh? Hata anaweza toka na zero, si ndio? Hata anaweza toka na deni. Si ndio? Lakini wewe mwenye hukuenda 7-Eleven, ulimaliza kazi na ukaenda tu kulala. Ukajipikia tu ugali yako na sukuma na ukala ukalala. Kesho utaamka na 500 ya? Chances are utaamka na 500 ya?
Yako.
Lakini mwenye alienda 7-Eleven ataamka na deni.
Ndani.
Katika kumcha Mungu kuna utajiri, kuna utajiri.
Kuna utajiri.
Proverbs chapter 10 verse 15.
Proverbs 10:15. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao.
Bwana asifiwe. Mnasikia hilo fungu nyinyi? Nilisoma mali
Ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu,
ni mji wake wa nguvu.
uangamivu wa maskini ni umaskini wao.
Ni umaskini wao. Uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Pamoja na kusema ya kwamba ni makosa kumdhulumu maskini kwa sababu Mungu anatetea maskini. Lakini kuna watu ambao walipatwa tu maradhi. Na haya maradhi yalikuwa yanahitaji tu mtu apelekwe kwa daktari atibi.
Tibiwe.
Na hayo matibabu yalihitaji Pesa.
Pesa.
Tajiri alikuwa na pesa akaenda akatibi.
Kitibiwa.
Maskini alikosa pesa alikufa, si ndio? Yeah? Yeah? Ni unajua ni logic, eh? So, utachukia tajiri kwa sababu alikuwa tajiri akawa na pesa ya kwenda hospitali?
Hapana.
Eh?
Na kuiba.
Na hakuiba. So utamchukia juu ya hiyo? Eh? Mungu anasema watu watusaidie maskini, lakini si kumaanisha huyo maskini hapaswi kufanya chochote aondoke katika umaskini.
Maskini.
Yeah. In fact, God, Mungu, wakati ambapo unaweza kaa ukilaumu watu kwa sababu hawajakusaidia, lakini ikihappen iwe hiyo shida yenye uko nayo umejisababishia mwenyewe, kuna maswali hapo. Sisemi haufai kusaidiwa, lakini kuna maswali.
Kama swali.
Kuna maswali. Proverbs chapter 23 verse 21. Nimalize nikisoma statement iko hapa ya Ellen G. White.
Proverbs
23:21.
nasema, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimetoka tu kuwaambia mfano wa 7-Eleven, si ndio? Eh?
Mm.
7-Eleven si ni ulevi unaendelea hapo. Lakini mwishowe kunaingia nini?
Umaskini.
Maskini.
Umaskini. Umaskini. Na mara nyingi huwa tuna doubt haya maneno, eh? Kwa sababu ya kuona vile ambavyo watu ambao wako na tabia hizi vile wananawiri sana. Si ndio?
Ai, hapana.
Eh?
Ai, watu wana hiyo ni ukweli.
Kuna watu wao wana doubt kwa sababu anaona he, huyu mtu ni mlevi lakini ona amenunua gari.
Eh.
Na wewe una.
Kuna wengine hata huwezi amini kama wanaweza isha pesa, lakini hiyo ulevi unamuingisha mahali huwezi amini, inamuingisha kwa shida ingine mbaya sana.
Eh? Kuna watu wao wana doubt hii Biblia bwana.
Yes, kuna watu wanadauti ni kweli.
Kuna watu wao wana doubt haya maneno. Mimi saa hii tumekuwa tukisaidia jamaa mwingine hapa, rafiki yetu. Rafiki yetu hapo tulikuwa tunafanya naye hapo stage. Ameenda kutoka sijui ni 2021 hapo kama sikosei, 2021 2022. Tuseme 2022 ikija kuisha hapo. Alienda akauza pikipiki yenye alikuwa nayo mzee, alafu akaenda akachukua ingine ya loan. Hii pikipiki ya loan ni Boxer, ameilipa for almost 2.5 years.
Mm.
Imeisha na 200 and something, almost 300,000.
Mm. Mm.
Alipomaliza, kwa sababu tu ya tamaa na kupenda anasa, pombe, acha nisiseme mambo mengi, ni mlevi. Akaenda tena akatumia hiyo logbook kuchukua pesa kwa kampuni nyingine hapo inaitwa ya Moko. Akachukua 70,000 wakaenda wakakunywa. Sasa pikipiki ikachotwa, sijui nini, tumesumbuana hapo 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 tukijaribu kumsaidia ile chama yetu hapa na pale, tukaenda tukamtolea pikipiki tukidhani atafanya kazi atulipe pesa yetu na alipe pikipiki itoke, ni amalize deni ya huko. Akaenda tena akauza na nini hiyo pikipiki, pesa ya kutupa. Saa hii siwezi kuambia hata anaishi wapi, juu wale wanakutana na yeye wanasema anakaa chokora. Wenye wanakutana na yeye, anapewa pikipiki ya kuajiriwa, akiishika hivi haonekani tena, simu ashiki, anapotea. Watu wanasema anakaa ni kama anapagawa.
Pombe.
Pombe. Pombe. Sisemi mtu ambaye hakunywi pombe hawezi kuwa maskini. Sababu ziko zinazofanya mtu ambaye hakunywi pombe na afanye anasa akuwe maskini. Ziko, lakini ziko zinatoka ni outside forces. Si ndio? Wacha ikuwe outside forces inakulazimisha ufike katika hiyo hali, lakini usiingie katika hiyo hali kwa sababu ya kukataa kutii mashauri.
Mashauri.
Mashauri. 28:19 Proverbs. Evra amka. Evra, Evra. Evra amka. Hii statement nasoma juu yako.
Neno linasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, Bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Umaskini?
Wa kumtosha.
Wa kutosha.
Yaani sikia kuna umaskini wa kutosha. A befitting poverty. Hiyo ni yako. Inasema mwenye
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
atakuwa na chakula tele.
Tele.
bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Afuataje mambo ya upuzi.
Upuzi.
Upuzi. Unacheza pool kutoka asubuhi mpaka jioni. Pool. Ndale nimekukula. Hey, wewe haujashinda. Hey, weka nikulaka au unanifishia white. Yaani unataka hiyo tu statement kutoka asubuhi mpaka jioni mkiwa mnafichania
White.
Right.
white. Mambo ya upuzi. Kuna jamaa mwingine rafiki yangu alalangi, anakuja kulala stage ama anaenda nyumbani mchana kulala. Ni nini? Usiku kulikuwa na mpira. Yaani wakati mmelala yeye, Barcelona inacheza na Real, hiyo haiwezi mpita. Inabidi masaa ya kazi aende akalale kwa sababu usingizi imemlemea.
Akalale.
Juu aliangalia ya Man U na Arsenal jana, leo kulikuwa Friday, ndio ilianza Friday za Champions. Zikakuja Saturday, Sunday, zote ameo. Wewe niambie usingizi ya kutoka Friday, utafanya kazi Monday?
Ameona.
Wezi.
Itabidi Monday saa 5 ukipigwa na kajua hivi juu umeoga, kausingizi katakuja uanze kuona barabara zikiwa mbili. Itabidi ukala. Hiyo masaa umelala ndio ya
Kalale. Ya kazi.
Ya kazi.
kazi. Umefuata mambo ya upuzi.
Ya upuzi.
Evra. Sikia hii statement. Sasa hii ni kwa ajili ya wazazi na watoto. Na hii ni katika kuimarisha your personal what? Economy. Mara nyingi huwa tunafikiria na vile system ziko katika dunia hii. Unajua tulizaliwa na tukapata vitu zikiendelea, si ndio? Na tukatiuniwa vile ambavyo tutaingiana na kile ambacho tayari
Kinaendelea.
Inaendelea.
kinaendelea. Na kwa sababu tulipata ikiendelea, mara nyingi we tend to think and believe that that is the way the things should remain, si ndio?
Yeah.
Saa hii ukianza kufundisha watu uwaambie hizi dawa ziko chemist ni mbaya, will you make sense to them?
Wanashangaa, wanakushangaa.
Wanakushangaa, si ndio? Unatuambia aje? Tumepata watu wakikunywa hizi na ndizo zinaitangwa dawa.
Wanakunywa wanapona.
Tumeishi kutumia hizi.
Tumeishi kuzitumia hizo.
Na wanakunywa wanapona.
Na anakunywa anasema anapona. Lakini tumeambiwa na Collins mara si mara kwamba huwa haziponyi, huwa zina postpone
Kwanza na postpone symptoms.
symptoms na zinakudanganya uko sawa, because most of them ziko na stimulants, na stimulant ni ya kufanya pain ipotee,
Yeah.
Ipotee.
Ipotee.
lakini ugonjwa unabaki.
Inabaki.
Unarudi tena.
Sasa nasema hivi, mara nyingi tumeaminishwa ya kwamba eti mtoto kama Evra ndio aanze kupata mapato ni lazima kwanza asome primary, aende secondary akilipiwa na baba yake, aende university akilipiwa na nani?
Sekondari.
Nitawatafuta statement kwanza ya Ellen G. White. Sijui iko kitabu gani, utanisaidia kutafuta hiyo statement ndugu. Nilisoma hiyo statement nikasema okay, si kwamba niko mvivu, lakini saa ingine we need wisdom to maneuver in this world. Wisdom ya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kuna statement Ellen White nilisoma mahali, sijui ni katika Adventist Home ama ni True Education ama ni Christian Education, mahali we nilisoma. Inasema hivi, ni makosa mzazi kulipia mtoto elimu ya college ama university. Sijui iko wapi, lakini nilisoma. Ni
Makosa.
unakuanga umefanya huyo mtoto kuwa mkumba, hajui value ya pesa na hajui value ya masomo yenye anasomea. Na nikaangalia nikaona it is the fact, na ndicho tunaona katika dunia saa hii.
Kuna shule moja iko Amerika. Hiyo shule ni iko imefikia hii wa university. Hiyo shule ukipeleka mtoto wako Kwa shule wewe ulipi pesa yote kama mzazi, yaani inakuwa mtoto anawekewa environment ambayo kuna mahali lazima struggle alipe kitu fulani ya hiyo shule ili huyu mtoto ajue ule uchungu wa chenye anasomea.
Ndio, na atie bidii asihesabu hasara akianguka.
Na atie ya mzazi kuna
Wewe imagine mtu umemlipia mzazi, unamlipia na unamlipia mpaka nyumba na alafu mwishowe unampata tu huko ni mlevi tu. Huko tu anakunywa pombe tu. Na mzazi ako hapa ako na madeni. By the time amalize university, yeye hana kazi na zile resources ambazo mzazi alikuwa nazo zingemsaidia nazo zimekuwa exhausted.
mali uliuza shamba
So nani anasaidia mwingine hapo? Eh?
na
So mtoto anakuja nyumbani hawezi kukusaidia na wewe uko hapo huwezi msaidia.
anahitaji uliuza shamba na anahitaji connection ndo aingie kazi, anahitaji pesa ya kuongana.
Resources zote zimeenda. Sikia. Ni wangapi saa hii hapa wako wanaendesha taxi, marafiki zangu. Mtu amesoma actuarial science. Lakini license yenye inahitajika ili a practice hiyo yenye amesomea ni ya over 200,000. Mzazi alimaliza resources zote. Hawezi kumlipia hiyo 200,000. Hata kuna watoto wengine hapo wanataka kusoma. Kwani wewe peke yako? Na wewe una uwezo wa ku raise 200,000. So you end up, so hiyo masomo yote, hiyo elimu yote, hiyo pesa yote ungepewa ufungue garage Cyrus. Eh? Unafikiria ungekuwa sasa unatengeneza gari za nani? Za Elon Musk. Sikia hii. Sikia hii. Sijasema vitu vingine free, lakini tuelewe ya kwamba tunapaswa kutrain watoto wetu kukuwa independent when it comes to creating income